Unajua leo ingekuwa ni baraka inachukuliwa, wangechukua wa kwanza kwa sababu walikutangulia. Walifika mahali hapa wa kwanza, nikasikia mmoja akasema, "Ah, ah, hata sisi wacha tufike mapema." Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Bwana inang'ang'aniwa. Sometimes hata aliyekuwa pale unaweza mshinda. First born, last born anaweza kuja mbio, first born ajikute huko nyuma, na iko sawa kwa ufalme wa Bwana kwa sababu ni race. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni race, nguvu yako ndio inakutoa. Sasa ukipata hiyo kibali unatumia vizuri. Wacha niwapee nafasi watusalamie ili tuendelee. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, wapigie makofi, wapigie makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami nikisimama mahali hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi ambaye amenipa. Ni kwa neema tu lake ambayo imefanya nikafika mahali hapa. Maybe singeweza kufika, lakini ni uwezo wake. Hata tukikuja tulikuwa nadhani tumechelewa, tunakuja tukikimbia, tunajikuta kumbe si ndo tumetangulia. Tukasema asante Mungu. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina wale ambao hawanijui, naitwa Pauline Akech kutoka Butere na nimeoleka Game. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema yake tu Mungu kujikuta hapa, kwa sababu kunao wale ambao walitamani hata kufika siku ya leo lakini hawakuwezewa. Bwana asifiwe. Lakini sisi kwa jinsi amenipatia neema na amenipatia uhai, nimeamua kufanya kazi yake hata iwe ngumu na hata iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesimama na tutaendelea kusimama jinsi ambavyo umetuona. Amen.
Bwana asifiwe church. Asifiwe tena. Ni happy new year kwa wengine tangu tuonane tukienda banda. Bwana asifiwe. Ndio nimerudi tena. Kwa wale wanitambui, mi naitwa Aflino Tieno, mzaliwa wa Nyakach, nikaoleka huko sehemu za Lego Siaya na nimeokoka. Leo tumesema tukuje tukashiriki nanyi na tukang'ang'anie hii ushindi. Asante.
Wapigie makofi. Mungu awabariki sana. Kile ningependa kuwaambia mimi, mmenibariki kwa sababu mumekaa kama wenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tulikuwa na church Dandora, siwezi kosa kusema, yaani tumeenda kwa revival kama yenye tulikuja, wapigie makofi kwa hiyo revival. Tulikuwa sawa na kila kitu ikakuwa sawa, lakini sasa wakati mwingine tungeenda Dandora after revival, kunakuwa na meetings. Watu wa Riverside walikuja hawakutusalimia. Kwanza huyo pasta, mimi niko na shida. Bwana Yesu asifiwe. But mimi kile inanipendezanga, hata kama hujanijua sana, naomba unijue. Mimi ikisifiwa vizuri, watu waombe vizuri, mi sina haja na kusalamia mtu kwa sababu Mungu amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi sita notice kwamba hujanisalamia. Mimi nitajua tu, kwa sababu mission ni gani? Mission wakati tumepatana hapa Judith ni kufanya nini? Kusikia neno la Mungu, kusifu na ikifanyika sawa. Sasa nisumbuane na mtu na salamu ya nini? Na Yesu ashanisalamia. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na maneno madogo madogo yenye unaona tu watu hawajamachua. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nimeona watu wa Dandora wameingia, mtu amesifu Mungu na si tumesifu. Yaani ujisikie ya kwamba uko uhuru. Ingia, kaa chini, jisikie ya kwamba kile kipaji ambayo Mungu amekupea si lazima uambiwe atifanya. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja, umetoka Dandora, umekuja kutumikia Mungu. Hatuna ubaguzi. Hiyo kitu ni ile kitu shetani anajaribu tu kufix ingie, sijui, lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mjisikie mko uhuru. Tuliona tulifanya vizuri kwa revival, kila kitu ikatokeleza sawa. Mimi sasa hata kama siku salimia na kiwanja ilikuwa sawa vile, Mungu amefungua watu, watu wakasifu na furaha. Nitafuta mama Kopi kama Mungu alikuwa amemtembelea ati lazima angenisalamia. Si tunasalamiane kesho. Bwana Yesu asifiwe. Si atukufi kama siku salamia hiyo siku, hata siku ingine tunaweza salamiana kama ni lazima ni salamu, lakini Yesu akifanya kazi, yani tukue tu machua.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu wakati mwingine anaweza kuja kwa njia ingine yenye hata hiyo salamu, lakini mtu amerudi kama roho yake imebarikiwa, kwa sababu hiyo tu ndio mission. Tukue church ambayo ukikuja hapo usitake kuona nini nini imefanyika. Ah, focus. Mungu ndiye amekuleta, umekuja kusifu Bwana, tumetukuza, tumetumikia Mungu, we are happy, na sisi ni watoto wa baba moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kile inaweza leta barrier unless mimi mwenyewe nilete hiyo barrier, niseme ya kwamba iendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. On Sunday nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mwingine wakati tulikuwa tunasaidiana na yeye, na nikamwambia kanisa ya Mungu ukiingia, taka tu kusikia sauti ya Mungu vile Mungu ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Taka tu kusikia na utulie, Mungu ananena nini, naye utapata sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia neno la Mungu linalinganishwa na ndoa, ni kama ndoa. Hii salvation ni kama ndoa. Unapokaa kwa ndoa, saa hii tumekaa na mume wako, tumewachana kama tuko sawa, tumeongea vizuri, lakini nikianza kumtafuta saa hii tutapigana. Bwana Yesu asifiwe. Ati nianze kuingia kwa simu yake chea, nianze, tutapigana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikisema wacha nikae pande yangu, si nimepewa pesa, nipike chakula, nipanguze nyumba, nipige dasta, rent imelipa, watoto wameenda shule, si nitakuwa na amani? Kwa hiyo amani nikitaka kuharibu mimi mwenyewe nitaharibu. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndivyo kanisa ya Mungu. Ukitaka kukuja na waanze kusema nataka leo nikae, nataka kuangalia askofu, my friend, utapata 1000 mistakes because umetafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kukaa kusikia sauti ya Mungu utaona amekaa, tumesifu, tuko na furaha, tuko na amani. Bwana Yesu asifiwe. So just be mature kwa nyumba ya Mungu ili tupate, my friend, tunakimbia race. Paulo anasema bado nakimbia, sijajua ni kwa nini Mungu alinitafuta. Bwana apewe sifa. Na tunakuja tusikie mafundisho ambayo inatuelekeza. Hiyo mafundisho ndio tusikie. Biblia ambayo tumeambia tusome ndio tusome. Kando na hiyo, wacha mimi niwachane na vitu zingine kwa sababu I'm in the race. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutafuta vitu za kingdom. Tunafuata vitu zetu ambayo adui alitunyang'anya. Umeketi chini na kuna sehemu ambayo iendelei sawa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndiposa mimi nimebarikiwa ninaposikia mtumishi wa Mungu atoka mbali na anaingia ndani na anakaa na watu kama yeye ni wa hapa. Kaa tu hapo, ni kwetu. Baba wetu ni moja, hakuna kitu ingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kile tofauti ni ya kwamba umetoka Dandora na hata mimi nimetoka tu huko mbali, mwingine ametoka mbali, lakini tumesanyika hapa kwa sababu la jina la Yesu ambayo inataka kutufungua, ambayo nimesikia saa kama saa hii tunahitaji kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti ndio tutasikia, haijalishi tuko wangapi. Sisi ndio leo Mungu ametuleta hapa ili tusikie sauti yake, sauti ambayo itatufungua. Bwana apewe sifa na Mungu atubariki. Nimeona, pigia mtumishi makofi. God bless you, mchungaji wa Rui wa Dandora. Unaona watu wake wako na Biblia, wako na notebook na kalamu, na wewe hauna, wewe hauna, wewe penye unaambiwa every day. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa yako ni wewe una le, hata before niseme ashakuwa na Biblia na very ready na notebook yawa. Hii ndio sasa mbinguni tutaenda. Barikiwe sana.